Oh yeah. Hey. Mapenzi ugonjwa unaugua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Nyuma ni alikanyaga kwa baba na mama. Na leo amenimwaga mimi nampenda.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi hapa?
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Yaani unachukulia si namna gani, si ndio? Yaani wewe Sister Du unatuacha si masela tunalala humo ndani, wewe Sister Du ndo unakuja asubuhi hii, si ndio? Hizo itikeli gani sasa?
Mwache dada kwanza apumzike ndio. Wewe kaja pumzika unaanza kumzungumza unamsemea kitu gani?
Apumzike vipi mshua wakati wewe ndo yaani wewe ndo unasababisha matatizo yote haya hapa, alafu inakuwa sio kweli.
Subiri kwanza. Nimechoka, nahitaji kupumzika. Afu wewe unanipigia kelele kama nani? Unachangia kodi hata humu ndani? Hivi bila mimi kutoka humu kikaenda kikachapwa huko, hiyo hela kula mtoto wa?
Wewe kama sichangii kodi ndio leo unachukulia poa, si ndio? Mimi naongea kama mkubwa wako. Mimi nimekutangulia kama kakako, lazima niongee. Wewe vipi wewe?
Baba, umekunywa chai?
Ah, sijakunywa chai mwanangu.
Sasa unakaaje na mtu hapa anapiga kelele, anachongoa mdomo, hela ya chai yenyewe tu kazi kukupa.
Sasa unaona sasa? Wewe tangu asubuhi umeamka umenigia 2000. Unaona dadako ananigia 2000 nikanywe chai. Wewe umenipa 2000. Unaamka unavaa viatu, unafunga viatu.
Wewe ni kwamba leo na ile mtu kitu, si ndio? Wewe unachukulia poa kwa sababu Sister Du akitoka huko anakuja na kukinda 200 300, unachukulia baridi. Mimi nakwambia kweli mshua. Yaani ya matatizo naendekeza wewe. Alafu ya matatizo yani wewe chekelea maovu, wewe unachekelea maovu. Sijui umeelewa, kama unachekelea maovu, mwisho wa siku achukulia hivyo hivyo. Lakini mwisho wake mbaya. Mimi nakwambia ukweli. Mazingira unayochukulia hivyo anavyokulinda na hivyo vibuku mbili, alafu huyu chula tu. Alafu kumbuke mimi ndo baharia, mimi mwanaume mwenzio, mimi ndo nitaingia kaburini na kufukia. Huyu Sister Du atabaki ndani hapa analia tu. Mimi nakuelekeza mshua. Wewe vipi?
Ndio hivyo bahari hata hela una.
Baridi tu. Wewe si unachukulia hivyo? Unamchukulia Sister Du kwa sababu anakukinda 200 300.
Poa.
Baridi tu. Wewe mshua vipi wewe? Za kizamani. Yaani eti mshua ile namna gani unakula msuli? Kibongo bongo yani unachukulia yani msuli unakula msuli Dar es Salaam. Wewe vipi? Hata kama mambo ya pwani huko kwenu sio hapa da. Alafu unachukulia poa Sister Du hapo ile namna gani? Baridi lakini.
Hey. Mapenzi ugonjwa unaugua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Juma ni alikanyaga kwa baba na mama. Na leo amenimwaga mimi nampenda sana mana moyo.
Odi. Wenyewe.
Oya, mbona kama hivyo unagonga kibabe nani wewe? Wenyewe vipi?
Mambo, shikamoo.
Mambo kwa Yesu, ujanja kuokoka, shika mwako mimi nanisaidia nini wewe vipi?
Stella nimemkuta.
Stella umemkuta kivipi yani? Hebu rudia tena.
Stella nimemkuta.
Sasa ngoja nikusomee kesi. Wewe ndo unajikuta ile chula mtaa huu, si ndio ile unachukulia kama ile namba nini unasebenza, si ndio?
Ah. Asa uchula unatokea wapi tena jamani?
Sio mambo ya chula nakujaje, subiri nikusomee kesi kwa sababu wewe ndo unaniharibia sister yangu. Yaani wewe ndo unamfundisha michezo ya ovyo ovyo, alafu unachukulia poa, unakuja hapo unamchukua mnaenda huko mnaenda kufanya mambo yenu ya kudanga, si ndio?
Mazingira gani tena? Mbona sikuelewi?
Mazingira gani kwani hakuna mtu anayejua kama nyinyi ndio vile mnauza nyama?
Nyama gani? Ya kuku au ya bata?
Unajifanya hujui eh? Kwa unajikuta mwenyewe yani ile kimtamtam unajichukulia nyinyi yani kama ndio kina piskari. Kumbe wengine hamna muonekano wa kipiskari, yani mna muonekano wa paskari.
Sikia kama nikwambia na kuheshimu. Sio kila anakuja hapa kwenu kwa anajiuza au anadanga. Mimi kuja hapa sio sababu kusema mimi nadanga au najiuza. Nimekuja kumfuata Stella, ni rafiki yangu. Kwa hiyo nimekuja tu kuna vitu tuongee. Au mengine mimi mbona sijui na kushangaa wewe.
Sasa mimi nakuelekeza sasa mazingira hayo hapo. Wewe sio kwamba mimi kwangu machoni kwangu labda wewe mgeni. Mimi nakujua vile wewe mtaani hapa wewe ndo unajichukulia yani unajikuta kama ile kiongozi wa malaya wote wa mtaa huu. Sasa mimi nakuelekeza mazingira yalivyo. Mimi najua kila kitu kwamba wewe una dambwe, alafu masista du kibao sometimes unaweka magetoni kwako. Sasa mimi nakuelekeza maisha yako hivyo. Wewe unavyojichukulia wewe, yani kwanza una muonekano kwamba ukiangalia kabisa yani ukivaa hata ile kijola nini, mwanaume akiangalia nyuma nafsi namwambia bonyeza ushinde. Alafu unajichukulia ile poa baridi barafu, unaipeleka nyama kiolela olela, yani mnaiuza, mnaachia, yani mnajichukulia kama ile namna gani, si ndio? Basi mimi nakusomea kesi, yani nakwambia nakupa na ushauri.
Kaa utulie, wewe una muonekano mzuri. Yaani kama ile namna gani unatulia, mwanaume anapokupata hivi, anakuweka ndani, unatulia, mnaishi maisha yenu fresh, mnashukuru Mungu. Wewe vipi?
Bwana usinishauri utanichanganya. Ushauri wako peleka angaza.
Nipeleke angaza eh? Wewe unajikuta kama umemaliza yani. Sasa ukiangalia mazingira kama hayo, mwanamke kama yani, na mimi mtu kama mimi nakupeleka wapi? Maana ukiangalia mtoto wa kike mfupi kama kikombe cha kahawa. Alafu ukiangalia siku nyingine usije ovyo ovyo hapa, umenielewa? Ukija ovyo ovyo mimi nakata hiyo ngondi zenyewe alafu ndo baridi tu. Wewe vipi? Alafu kama chula mbagala, hii mita yetu kavamia tu huyu malaya.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye.
Sema kuna kama bonyokwa huku vilima vilima, panda shuka, panda shuka.
Hizo sio shida zako.
Ah, kibunda.
Ukiangalia mimi. Hivyo.
Ah ah.
Oya vipi hapo?
Poa.
Wapi hiyo?
Kaka, tafadhali. Naomba usitie siku yangu usiku. Yaani ndio kwanza imeanza kupambazuka.
Sio kaka, tafadhali one time wewe kama mdogo wangu mimi lazima nikustendie mazingira fulani. Jua kali kama hili ndugu yangu, unapoyanga unaenda wapi unaswampa?
Kumbe kaka yako. Bana vipi?
Vipi kuhusu nini? Vipi aina ya chupi hiyo miaka ya nyuma baba mwanangu? Mbona unanichukulia hivyo? Au unanichukulia mimi kama chicken chicken wangu? Oya, rudi geuza mtaani hapo.
Toka lini? Yaani toka lini wewe ukaanza kuniingilia mimi kwenye kazi zangu?
Sio kukuingilia mimi kama kaka yako naongea sauti ya mamlaka. Rudi home.
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unapomwambia huyu arudi nyumbani, oh, sijui unaswampa, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Sasa gharama zangu mimi naendaje hapo sijaelewa. Kwa sababu mimi nimetia hela yangu ujue hapo.
Yaani gharama zako kivipi?
Inaonyesha unajua dada yako kazi yake. Alafu mimi ndio shati hela yangu kwa sababu yake. Unapomwambia arudi nyumbani, arudi nyumbani, mimi hela yangu naipataje? Ndo maana yangu na swali langu ndo hiyo.
Kama hela unayoleta tumpe nirudi nyumbani. Nyingine unipe mimi nikale. Si unajifanya wewe kaka bora?
Ah, kwa hiyo unachukulia poa hivyo uongo? Kwa hiyo ile tayari boya ushamuokota nini fresh.
Kumbe.
Yaani kama ng'ombe tayari ushamkamua maziwa. Baridi kama vipi?
Kaka. Mtaratibu. Muda wa kuchapa usiniharibie ugali wangu. Tuondoke.
Baridi jikatae. Najua kali hili yani mwanangu naenda kukamuliwa yani. Ng'ombe rafiki yangu. Da. Unajikuta mwenyewe ni kama umechukua demu wa maana. Yaani huyo kidemu ile cha mtaa watu wenzio wanaruka naye kila siku, huyo chula tu. Tena chula yenyewe sio hajafikia kwenye uchula bado ndubu huyo. We vipi mwanangu? Jua kali unaenda kujichosha, yani unaenda kumwaga jasho. Baridi tu.
Ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani, nilipomwona yani moyo hoi tabani, nikatoka mbio mbio, nia yangu ni mfate, sikio
Ah, si hatari sana. Ndio nilisema 3000 vile.
We na wewe.
niwe wake.
Yaani kelele zote zile mikiki yote ile unashindwa kuongeza hata hela.
Ah, sasa ndo kibunda sina. Yaani kama ningekuwa na kibunda cha kutosha. Mijudo kweli umeipiga mwali wangu, umenichanganya. Ila sema sasa tunaenda kwenye tulichokubaliana.
Ongeza basi hata 500.
Ah, 500 wapi? Shika kibunda mtoto wa kike iko. Yaani ningekuwa nao ningekuongezea, nisikudanganye chochote.
Kelele tu kutoa hela. Ndio maana tukisikia sasa hivi mko kitengo tunawakimbia.
Weka vizuri sasa sije ikapotea ukapata hasara.
Haya, ukisikia hamu tena siku nyingine utanitafuta. Mimi nafanya delivery wakati wote.
Simu moja. Simu moja mwali wangu.
Nipo kwa ajili yenu.
Ah ah.
Na nachoshukuru mimi sio mchoyo.
Hey, zee, nimeenjoy. Sasa mkono unataka kunipa.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo, akili zake hazipo sawa. Hey, it's me.
Zunguka round about. Nipe mzuka. Hivi brother.
Sasa vipi ndugu?
Kama kawaida.
Fresh za siku.
Ah, shwari kabisa.
Naona umekuja kwa surprise, sina hata taarifa yako ndugu yangu.
Ah, watoto wa taarifa wanaenda kwa demu bwana, hebu Acha mambo ya taarifa.
Karibu sana ndugu yangu.
Yaani usiniambie unatoka ndugu yangu, naona majani nini hata ufeki ndugu yangu.
Miaka kidogo.
Nataka tuingiliwe na nyoka mpaka mdomoni kaka.
Sasa kama nyasi hizi unaziona zimetoka hata umerudi sasa.
Basi poa ndugu yangu.
Karibu, karibu. Mimi nisiondoke sasa kwa sababu yako sasa.
Asante sana. Nika round about.
Karibu sana ndugu yangu. Vijana mpaka mnatufikia sasa urefu kaka zenu.
Hamna shida. Sasa hivi wewe si unaacha nje.
Hivyo inabaki.
Hizi ya Jordan hizi hazikai nje. Sio ndala hizi.
Aisee, huku waje.
Ndala na miguu yako wewe hata ukabaki nje, lakini hichi kiatu kisha kinaingia ndani. Umetoka mjini.
Maufundo haya. Haya, umekuja mwenyewe lakini.
Uvundo upi? Umeona uvundo upi? Uvundo wa bibi yako mzee Marijani.
Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanaua kama ukipenda. Juma ni alikanyaga kwa baba na mama.
Bwana kaka, unajua umesema nimekuja bila taarifa, kitu ambacho ni kweli kabisa. Lakini segment iliyonileta hapa mimi bwana nimekaa nimeona maisha ya uhuni, ukiritimba yafikie kipindi yafikie mwisho. Mimi nataka mwenza wangu bwana wa kunifariji naporudi kwenye mambo yangu ABCD Z kwenye sexual program, yani nipate mtu nioe. Sasa nikaona siwezi kukurupuka kule napokaa Madale, nikapata mwanamke wa Madale ambaye muda mwingi anawaza kuuza mboga. Unajua Madale kuna uhaba wa mboga za majani, kwa hiyo ikitokea unafanya biashara ya mboga za majani, wewe ndio unaonekana mfanyakazi bora. Kwa hiyo nikaona nije huku Kiburugwa, Sinza Afrika Mori, yani huko kwetu huku Buzalumo, kwamba naweza nikapata mwanamke wa Kiswahili aliyetulia, mwenye kijora chake ambacho kinakaa na kinaonekana kwamba hichi kijora kimeshikwa na mwili, sio mwili umeshika dera, dera ndio itakuwa lishike mwili.
Tabia yake.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Yaani kukua kienyeji hapo bidada, kukua kienyeji unamtaka sasa. Basi sawa. Mimi nimekusikiliza kwa makini ndugu yangu, nimekuelewa. Tena nikupe hongera kwa sababu huo ndo wanaume na huo ndo ukubwa. Yaani kichwa hapo kimepevuka sasa. Sio, umeelewa vizuri? Alafu sasa labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Siku hizi hakuna yale maisha ya kutafutiana mke. Yaani kwamba mimi nitoke hapa sijui nimemwona labda binti fulani kwa mzee fulani nikamfuata yule mzee, oh mimi bwana hivi, hapana. Au nimekutana na kibinti huko sijui nikwambie ndugu yangu kile kizuri huyu hapa ndo anafaa. Pia nitakuongopea. Chaguo la mwanamke ni moyo wako, macho yako na akili yako wewe mwenyewe. Umenielewa ndugu yangu? Sasa cha ushauri hapo ambacho ni muhimu zaidi ni wewe mwenyewe sasa uingie front. Uzuri umekuja kwenye mtaa ambao umekulia wewe mwenyewe. Unaujua nje ndani, in out wazungu wanasema. Sasa unaweza ukaingia front we. Unaweza ukaingia front wewe mwenyewe, alafu ukatafuta msichana ambaye wewe mwenyewe umemridhia. Ukamleta hapa nyumbani. Sisi tukimpitisha tu kwamba huyu ndio, wewe mwenyewe umekubali, tunapinga sisi nani? Ndugu yangu huyu hapa tunapeleka barua ya posa mahali, unachukua jiko lako chap chapu, unaenda kula maisha nyumbani kwako.
Basi ndugu yangu, mimi ngoja nikalianzisha, lakini hii nafasi yangu siwezi kuivaa. Naomba hizi ndala zako nikazivae, ina maana hizi hata zikiibiwa hivi inakuwa rahisi.
Juma, hebu kuwa na adabu bwana. Wewe unataka kwa baba familia afu unataka kuchukua viatu vyangu? Air Force kitu gani bwana? Uje kunichanganya mimi na viatu vyangu nataka nitoke hapa. Ebo. Sipendi mimi bwana. Vaa ile Air Force, si Air Force 1 hiyo bwana. Ebo.
Bwana, yani ni bora niende hata pepo. Hakuna hata ndala za naenda kuchukua za chooni, kwa sababu ili mradi tu wasije wakanisawazisha viatu. Naenda kuvaa za chooni.
Juma, utafanya watu wapate fangasi kwenye miguu kwa sababu yako wewe bwana. Hebu kuwa basi.
Kama ukiona ni ngumu kuingia peku chooni, yachukue kiganjani, rushia kwenye tundu.
Yaani kama mtu anapiga plasta ukutani. Yaani ndio mtoto wa mama wa mwisho tu, lakini ningekupiga kweli kweli leo. Dogo wakuu huyo.
Shoga yangu. Hivi unajua leo nimekuja kwenu pale. Afu kakako anaanza kunichalazia eti wewe wadangaji mnajiuza mara mnauza nyama sijui nyoko nyoko gani, sijapenda.
Kwanza pole. Lakini pia yule mwachana naye. Wewe si unamjua yule ni mabangi muda wote.
Ndio niambie kabisa kama kazi inakushinda useme. Sio mambo ambayo tunafanya sisi huko unaenda kusema kwa familia yako huko.
He, Jasmine. Sasa masuala ya kazi na huyo kakangu yanahusiana nini? Yaani mimi niache kula vichwa kwa sababu ya huyo mpumbavu? Hebu achana naye bwana.
Mimi nimeachana naye.
Ila alivyofanya sijapenda kabisa, yani amenizalilisha. Ni amenizalisha kuongea pale wewe kujiuza, kudanga sio. Kwa hiyo mimi nakuchukua wewe na kufosi wewe niende nikakudangisha au nikakuuze.
Kuuza nyama ndo habari ya mjini. Hebu tu focus kwenye kazi yetu. Yule ni mpumbavu tu. Sawa?
Sawa. Ila ndo sijapenda kabisa yani. Umfikishie habari kaka yako.
Haya mama, pole. Lakini siku nyingine ukija nyumbani kama hujanikuta nipigie simu.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mdada jamani.
Ili game mimi nilijua tu lazima PSG achukue kombe.
Ah. Sasa mwanangu mimi imeniuma sana. Barcelona ametoka toka kijinga jinga sana. Ndio nakwambia mimi saizi nashabikia tu nani Taifa Stars basi.
Kwa sasa wapi?
Wa hiyo chula sio poa mwanangu, inagawa. Yaani utamu tu, chula inagawa kinoma. Mwenyewe piga hapo. Afu baridi tu kisela nimechill. Sione dela tu hivyo popo hapo. Humo ndani hamna kitu.
Sasa unavyozungumza kupiga mtani hapa, nani hajapiga pale? Yule dem si anauza. Mimi mwenyewe nimepiga.
Wewe umepiga umeshikashika. Unajua kuna kupiga. Kimoja chali wewe upige kimoja. Wewe. Mimi nimekumuta pale. Piga sana. Fimbo. Wewe umepiga nini?
Sikiliza. Mimi pale au nikutajia madhaifu yake. Kwanza yule dem akivua dela ananuka. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yule dem huwaga hatumii kondomu.
Sasa ngoja nikwambie mimi madhaifu ya yule demu. Wewe umetaja madhaifu au sifa hizo? Si sifa za kiumbe hai. Madhaifu ya yule dogo kwanza ni pwapwa. Alafu hawezi kujizuia, ukipiga unasikia tu. Yaani ni kujamba anakunya. Hey. Alafu kingine anagono. Mimi nikapiga nikajikuta siku ya pili nipo hospitali. Hata sielewi nimefikaje, ila nikajikuta nipo hospitali. Alafu unasema unapiga tena kimoja chali kibamia anapokujua. We ulipiga uligusagusa tunaona kama umepita basi.
Ila kuna kitu najiulizaga sana, sijui kwa nini yule demu hapendi kutumia kondomu.
Ngoja tumuulize. Eti wewe upendagi kutumia au basi. Ila mwanangu twende mbele turudi nyuma. Ah, Barcelona imezingua.
Yaani kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama umekubali itakuwa vizuri, kwa sababu mimi kilichonileta ni hicho, na sitaki ichukue muda mrefu kwa sababu na mambo pia nimeacha kule. Kwa hiyo ni mimi jukumu langu kuambia familia yangu vile fuate utaratibu tuje kwenu. Naona hakuna la ziada hapo.
Ni kweli, kwa sababu mimi pia nilikuwa nahitaji sana kupata mwanaume ambaye yuko serious na mimi, ambaye atakuwa tayari kuishi na mimi, yani tuoane. Ni kitu ambacho nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninafurahi sana.
Yaani nilivyokuona tu, japo sijamwambia kakaangu kwamba, lakini inaonekana ni mwanamke ambaye hapa mtaani umetulia sana, yani hauna mambo mengi, yani ndio maana nilivyokuona tu juzi nikasema da, kwa muonekano yani wewe tayari ni mke. Sijajua huko ndani tabia ukifika, lakini kwa muonekano tu wa nje wewe ni mke.
Na mimi kweli nimetulia, siwezi kusema nina mambo mengi kivile, hata kama yatakuwepo ni kidogo tu, na yenyewe ni ya kuachana nayo, lakini kama ni mke hapo umepata.
Basi poa, kuna shida we. Tutaonana baadaye tena, ngoja mimi niende sasa, nikuache kwanza.
Aya,
Basi tembea basi nikuone kabla mimi sijaondoka. Anza kuondoka we.
mimi nasikia aibu.
Jaribu hiyo. Tembea basi.
Oh yeah, yeah, yeah. Hey. Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga.
Bana, kama nilivyokuambia hapa ndo nyumbani, lakini mimi sikai hapa. Mimi waga nimekuja kwa sababu hiyo, kama nilivyokuambia kwamba mimi nataka nioe. Hapa nakaa brother zangu ambaye ndio nilipofikia. Ya mimi na mji wangu sehemu. Na lengo kubwa lilonileta hapa mimi ni kwamba nilikuja kwa segment moja ya kutafuta mke nioe, basi niondoke naye. Kwa hiyo next time tutakuja wakati kaka yupo, ili tuweze kujitambulisha na yakujue, Ili akipitisha sasa ndo tufanye taratibu za kwenda kwenu kutoa barua na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni hayo tu. Wewe ushapajua basi muda wote unaweza ukaja tu. Na mimi nitamwambia kwamba leo nilikuja na mtu pia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu hautajutia kwa chochote. Nitakupenda, nashukuru pia kwa upendo wako.
Wewe usijali, yaani hutajutia na mimi sitajutia kwa sababu mpaka nimekuona wewe ina maana najua unaweza ukawa ni mtu sahihi kwa sababu mimi sijakurupuka. Kwa hiyo usijali. Utakuja next time wakati kaka yupo ili naye akuone.
Sawa, hamna shida.
Basi mimi nikutoe basi maana.
Ah, vipi mwanangu?
Habari.
Naona ile ile mwanangu.
Poa shemeji yangu.
Yaani katika watu ile wasisteri na wakubali, yani wewe nakukubali kinoma noma mwanangu. Yaani mimi nakuzingatia kama vipi ile mwisho wa siku ile ndani ya shela ndani ya suti watu vigelegele oya oya.
Malengo yangu ndio hayo, na lengo la kuja huku, malengo ni kupata mwanamke mzuri aliyetulia wa Kiswahili. Dera akilivali na mkana yeye. Kwa hiyo dada yako nimemuona yuko kwenye segment hiyo. Kwa hiyo mimi nafuata tu taratibu, ya nitaambia ndugu zangu then watakuja kwenu watamaliza.
Alafu mimi labda nikwambie, yani mimi nitakuwa kama winga tele za kuhusiana na dingi, nitampangilia misondo kwamba oya huyu ndo anamfaa sister, kama vipi ile tumpe goma eh.
Sebenzo, ya sebenzo.
Sijui umeelewa eh?
Pamoja mzee, mimi nakubali kwa sababu lengo langu ni moyo.
Unajua. Alafu mimi nakubali wewe rasta kwa sababu rasta unakuta hata kuna mazingira tunaenda labda kuna jiko ile namna gani unaagiza minyama natafuna mwenyewe rasta wewe sihuli.
Kwa tofauti kidogo, mimi nyama nakula ndugu yangu.
Ah, au
Hadi ya kitimoto. Kwa hiyo kwa hapo umenikosa ndugu yangu.
sio? Haina noma, lakini ndio vile si unajua marasta siku hizi ile zamani rasta unampiga ngumi utasikia yeah man, unapigwa mdao utasikia peace and love. Lakini marasta sasa hivi da sidhani kama inaweza kutokea.
Ama mimi natembeaga hadi na kisu saa nyingine. Mimi ni rasta mkorofi kidogo, sijaribu.
Ah, au sio? Sawa sawa.
Basi mna shida shemeji yangu.
Basi yani mwanangu mimi ile kiroho safi yani mjengoni wewe muda wote unatimba kwa sababu mimi nakukubali wewe unapokuja pale magetoni sometimes vipaseli kama vile unakuja pale unanikinda. Unajua mimi nakubali.
Basi shika hii hapa. Utachukua hata skanka basi.
Haina noma hii ya kweli sipate SK ila bongo shiti napata lakini baridi.
Si ndio vitu vyenu hivi? Walete.
Haina noma.
Walete ndani huko.
Aha.
Walai tungejua usingetangulia, umeniacha majonzi. We, mawazo yangu yalikuwa nipate faraja, leo natokwa machozi. We, ulinipa hadi nije kwenu kesho bu, furaha ikazidi sikulala usiku, niligesha macho na kuwaza wewe tu na.